Yanga kabisa.
Kwa hiyo unazungumzia zile tano
Wewe ndio maana ka ule wimbo ukasema hivi unamjua Simba mnyama hivyo hivi, leo mimi nikute wewe mnyama hivyo utakubali?
Hapana.
Ah, niseme tu mnyama. Sababu mnyama analiwa bro.
Hapana. Ndio huyu hapa leo unamla.
Ndio unavyoona hapa.
Kama uliona jana.
Huyo mnyama supu subiri.
Taja sifa moja ya mnyama. Sasa atafunwa.
Ah, mnyama anafugwa.
Mnyama anafugwa. Kwa nini mnafugwa? Mnaelewa na nani sasa?
Kwanza kula mnyama za.
Mwanya amelala na hotpot kitandani usiku kuonyesha kwamba alijiandaa.
Ndugu yangu nilikuwa naona hapa kuchi.
Umenifurahisha ile. Ulikuwa unapa kucha.
Usiku ulikuwa mrefu sana.
Okay, sawa sawa Mwanya. Unazungumziaje kwa mashabiki ambao wako pembeni yako? Kuna Kiwale, kuna Mchome Mapovu. Leo hii wamekuja kukusapoti. Unawazungumziaje hawa watu wawili?
Wamekuja kunisupport? Ah, yani hao ni wanafiki sawa. Wamekuja kumsikia, wamekuja kutafuta udhaifu kwamba nyama zilikuwa ndogo.
Ndogo ama za kutosha?
Kwa walikuja kuangalia.
Zipo kweli? Waliokosa supu ni wangapi? Yaani wamekuja kuchukua data afu wapeleke, lakini mwisho wa siku waulize kila kitu sikimeenda sawa.
Kabisa.
Nyama imeiva vizuri.
Yaani nyama za kutosha, chapati mimi nimepewa 5. Kwa hiyo
Yaani chapati tano kama ametuangaza vile. Chapati tano, lakini wenyewe wamepewa mbili mbili, sio wametupa tano.
Kwa nini tano tano?
Ah, sasa nashindwa kuelewa bana hawa jamaa.
Nyinyi mlisema ni chache.
Wametupa chapati tano. Yaani namaliza tu supu wakaniletea na libakuli. Tena sio bakuli, hotpot limejazwa supu. Ah! Nikasema bwana wameamua kutunyosha.
Mlisema ni chache. Fumau.
yaani kiukweli ni chache.
Tano walisema ni chache. Ndio maana mkapewa chapati tano.
Yaani kiukweli chapati jamani 5 ni nyingi. 5 ni nyingi. Yaani chapati 5 nimepewa mpaka hivi nimekula 2.
Ndio hizi hapa zimebaki.
Yaani niko hoi.
Jasho la kutoka Mchome.
Yaani kiukweli mimi naona wachezaji wa Simba na viongozi wamebeba goli nyingi sana watembea nazo. Mzigo mzito 5. Soma sana.
Mchome, kuna baadhi ya watu wanalalamika, wanasema kwamba Mchome yule anaonekana kwamba ni ile jezi tu anaivaa ni kama sengine kuonyesha yeye ni Simba, lakini moyoni mwake kabisa yeye ni Yanga. Naona Godi anakusaidia akushikie kwanza. Sawa sawa, sawa sawa.
Nisikia mzigo mzito.
Watu wanasema we moyoni ni Yanga.
Kiukweli kama ni mtu wa mafanikio, kama ni mtu wa burudani, unaweza kawa Simba lakini ukashabikia Yanga. Hivyo ni vitu vya kawaida. Wewe si mtu wa mpira mzuri. Kama unapenda burudani, sawa. Kama unapenda mpira mzuri.
Vitu hivi unapata Jangwani bwana.
Yani jamani, raha. Taburere! Taburere! Jamani, leo naongea sasa kama msemaji wa naongea sasa kama msemaji. Msemaji wetu ni muongo. Sasa mimi ndo nakuwa msemaji wa mashabiki. Jamani sikilizeni.
Msemaji gani muongo?
Ahmed Ally ni muongo.
Uongo wake nini?
Ahmed Ally alituambiaje? Sawa, kipindi anasajiliwa Onana walimpigia simu Eto'o. Eto'o akamwambia kile ni kifaa jamani, yule ni kifaa.
Oe, tuliongea na Samuel Eto'o akasema Onana ni bonge la chuma, chukueni Onana.
Akasema akatuambia, sikiliza sasa, akatuambia tena kuelekea kwenye dabi. Sawa, Robertinho anaandaa kikosi na mabomu Bunju. Alafu tumekuja tumekufa 5.
Mambo yako wazi. Mbona mzungumzaji?
Juzi kati anasema Salman Matola ndo kocha bora, akati walimfukuza msimu uliopita.
Inaonekana pale Simba katika timu yako kuna makocha wako pembeni kwa ajili ya emergency.
Yaani pale anayepanga kikosi sio kocha. Kwa sababu gani? Nimemwangalia Robertinho alivyoondoka, tumecheza na Namungo kikosi kile kile. Ina maana anayepanga kikosi Simba sio kocha. Kuna mtu, kuna viongozi wanapanga kikosi.
Viongozi.
Mbona kikosi alivyoondoka Robertinho nikajua mabadiliko yatatokea. Kile kile. Ina maana anayepanga kweli sio ule mzee, mzee ametoa kafara tu.
Kwa unataka kuniambia klabu ya Simba sasa hivi swala ubingwa basi au mapema?
Yaani Simba sasa hivi mimi nachukuaga mfano na Zuena. Simba ni mfano wa Zuena, imevurugika. Simba imebadilika. Simba sasa hivi sio wasemaji, sio viongozi, sio mashabiki, wanajifonya fonya tu mtaani. Yaani ukipishana nao wana hasira. Mimi tu peke yangu ndio nimechagua upande wenye furaha.
Mwacheni basi.
Mimi na enjoy.
Yaani wewe ni shabiki wa Simba lakini unaishabikia Yanga.
Msimoji sana.
Mimi ni shabiki wa Simba, nashabikia sio Yanga, nashabikia mpira mzuri.
Anataka furaha.
Mpira mzuri.
Na kwa sasa mpira mzuri uko Yanga. Kwa nini nisiwepo kushabikia?
Yanga.
Mimi sitaki stress jamani. Mimi masuala ya kufa na pressure mimi nayataka. Mimi sitaki stress, nataka burudani. Kwenye sherehe wametualika wakasema, jamani mliochoshwa na kipigo mje tuwapokee. Sasa kwa nini mimi nilichoshwa nisije? Mimi niwaweke magoli 5.
Lakini hapo hapo Mchome umeweza kualikwa leo katika sherehe ya supu. Ilikuwa ni goli 5 ng'ombe watano. Tuachane yule shabiki ambaye alitoa ng'ombe watano wengine jumla 10. Nyie mjagawa ng'ombe?
Simba za kufungwa.
Goli moja.
Si ng'ombe mmoja hamjagawa?
Sijajua.
Tafuta hata panya.
Kwani hivi vile ng'ombe Makonda atakuwa alitoa Saliaidi yuko wapi? Wamemficha.
Tukuulize sasa wewe ambaye ni shabiki wa Simba.
Mimi nakwambiaje, taarifa ya timu yangu sasa hivi siipati. Msemaji anapotea, haonekani, hamna taarifa yoyote tulionayo. Yaani Ahmed Ally Dar es Salaam amekimbia.
Oya, goli tano sio masiala nyie.
Goli tano nyingi sana.
Goli tano nyingi. Kama uamini, wewe tafuta peace, afu nenda nayo kaipige tano, ndio utajua mzigo wa tano ukoje.
Mchome, achana peace. Ali upuju. Hii kofia uliovaa, zivae tano kama utaona kero kutembea. Yaani utaona nimebeba nini mimi kichwani? Tano nyingi.
Tano nyingi sana.
Ai.
Mimi ni washauri tu mashabiki wa Simba. Na washauri mashabiki wa Simba wanaopenda burudani. Yanga akiwa na jambo lake, mje tu enjoy. Burudani inapatikana kwa wananchi
kabisa. Burudani inapatikana kwa wananchi.
Kwa wananchi kabisa.
Sawa sawa, shukrani sana.
Shukrani.